Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha asabru, kufanya subra. Ndugu zangu katika imani, subra ni jambo ambalo ni adhim, jambo kubwa. Neno subra ni neno ambalo ni jepesi mno sana, lakini subra kuifanyia kazi katika matendo ya kila siku ndio utaona watu wapo tofauti. Kuna mtu ambaye anajulikana kabisa kwamba fulani hana subra, hana subra, yani usimtanie, yani huwa hapendi utani yule. Na fulani mwingine anajulikana, yule mama yule, yani sijui ana roho ya kiasi gani, sijui ana roho ya namna gani, yani ni mvumilivu. Kuna wale ambao wameolewa ndani ya ndoa, yani anaudhiwa na mume wake, lakini mama anasubiri, anasubiri, anasubiri mpaka kinaeleweka. Mwanamume anamfanyia vitimbi mke, lakini mke anasimama usiku anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze mume wake. Mwanamume anatoka ni mlevi, ni mlevi, analewa mpaka anajikojolea, anakuja analetwa na watoto. Mama ambaye ni mke anaona ile hali, Allah muongoze mume wangu, Allah muongoze mume wangu, hakati tamaa mpaka Allah anamuongoza. Subra. Maisha yakikupiga, maisha yakikupiga, fanya subra, usiibe, usinyang'anye, usidhulumu kwa sababu ya maisha. Fanya subra ndugu yangu, fanya subra. Hii ni mitihani tu inapita. Katika surati al-Baqara aya 155, Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kwamba wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Allahu akbar. Sikiliza ndugu yangu Muislam, Allah anatangaza aina za mitihani. Wala nabluwannakum, kwa hakika nitakupeni mitihani, nitakupeni majaribio. Bishai'in, majaribio kidogo kidogo kidogo. Wallah na laiti, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala eti anatuteremshia mitihani. Kwa maana ya mitihani, wengi wanakufuru, wengi wanatoka katika dini, lakini wallahi mitihani kidogo kidogo. Minal khawfi, kutokana na vita. Waljuu, njaa. Mtu kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya njaa mtu anaritadi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La ilaha. Njaa, unaritadi kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya wali. Kuna dhehebu fulani wanagawa wali, mtu anaenda kule kwa sababu ya wali, anatoka katika madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa sababu ya wali. Nafuata wali sababu ya njaa. Mitihani. Maradhi, mtu anaritadi. Vipi mama fulani alishaga kuwa Mkristo, sababu alikuwa anaumwa, akaenda kwenye maombi akaombewa, akasema lazima umkufuru Muhamadi umkubali Yesu. La ilaha illa Allah. Mtu ameritadi, ameshindwa subra kwa sababu ya maradhi. Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Mali ni mtihani. Mtu amekuwa ni tajiri, anapigiwa mfano katika utajiri wake, baada ya muda anashusha.
Anashushwa na Allah tabaraka wa taala. Mtu anasema kwamba hapana, si bure, ni mkono, kuna mkono wa mtu hapa. Mimi nifilisike, mimi haiwezekani. Wewe ni nani? Subhanallah, Allahu akbar. Mitihani ndugu zangu katika imani. Watoto, watoto, watoto. Unazaa mtoto amefika miaka 2 anakufa. Unazaa mtoto anafika miaka 3 anakufa. Unazaa mtoto miaka 9 anakufa. Unazaa mtoto binti amesha baligh, ameshavunja ungo, ameshatolewa mahari, siku ya harusi kabla haijafika anakufa. Sema kwamba hapana, mimi nina nuksi, si hali ya kawaida, hii nyumba sio nzuri, kuna mkono wa mtu. Mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Lakini mitihani yote Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wabashiri sabirin. Allahu akbar. Wape bishara njema wale wenye sifa ya kusubiri. Na bushra ni jambo la kheri. Fanya subra, utaona matunda ya subra. Allahu akbar. Na subra ndugu zangu katika imani, katika upande wa sheria imegawanyika katika sehemu tatu. As-sabru ala ta'ati llah, as-sabru ala maharimi llah, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima. Subra katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Umelala usingizi umenoga wa alfajiri, unasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum. Nende nikaswali, niendelee na usingizi. Shaitani ipo katikati. Utaswali, yes. Kwani swala inakimbia? We lala kidogo. Unalala kidogo, ukishtuka hivi jua limechomoza. Allahu akbar. Yatakiwa mtu apambane, mtu apambane. As-sabr ala taa. Allahu akbar, Allahu akbar. Simamisha kazi, funga duka, weka gari pembeni, bajaji yako simamisha, pikipiki yako ipaki sehemu, nenda ukamwabudu Allah tabaraka wa taala. Dakika 5 tu zimemalizika, utarudi katika shughuli zako. Allahu akbar. Imefikia baadhi ya watu, wallahi subra ni mtihani. Muislamu wallahi anaangalia mpira, naangalia mechi, muda wa swala umefika, mwanadamu anafanyaje? Mwanadamu haendi kuswali mpaka mechi imalizike. Anasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, anasikia qad qamati swala, qad qamati swala, lakini anaendelea. Watu wameshuka msikitini muda mrefu, inataka kuingia swala nyingine, ndio anaenda kuswali. Sasa mtu kama huyo, laiti Allah tabaraka wa taala angekupa kazi ya kuandika thawabu na madhambi, unamwandikia ngapi? Ndio ameenda kuswali, mechi imekwisha, unampa thawabu ngapi? Allahu akbar. Hadithi ya Abi Yahya Suhaib bin Sinani radhiyallahu anhu ardah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ajaban li amri lmumin, ajabu iliyoje kwa jambo la muumini. Muumini kwa kweli ni, yani ni kiumbe wa ajabu muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, mumin mambo yake yote ni kheri tupu. Walaysa dhalika li ahadin illa limumin, na hana hiyo zawadi, hiyo sifa hana mwingine zaidi ya mumin. In asabatuhu sarra shakara fakana khairan lah. Mumin akifikwa na mambo mazuri anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kheri kwake. Anapewa bishara, anapigiwa simu, mke wako amejifungua mtoto wa kiume, alhamdulillah, anasujudu chini, sijidati shukuru kwa ajili ya kumshukuru Allah. Mama akajifungua mtoto wa kike, alhamdulillah. Mama akajifungua mapacha, alhamdulillah. Wa in asabatuhu dharra sabar.
Mu'min akifikwa na matatizo, sabar, anafanya subura, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Mke wake ni mjamzito, anakwenda hospitali, mke anajifungua, mtoto anachukuliwa na malakul mauti, baba anapigiwa simu, baba, mama amejifungua mtoto lakini mtoto kafa. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kulla shay'in indahu li ajalin musamma. Allah amechukua, sifa ni za Allah, amechukua na Allah ataleta. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, mtu anafanya subra, lakini wako wapi? Wako wapi watu wa subra? Mke anaenda hospitali kujifungua, mume amebaki, anapigiwa simu, mke wako kafa. Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anafanya subra. Asabru ala aqdari llahi almu'lima, subra kutokana na kadari za Allah. Yani kadari, yani kitu ambacho kinaumiza, unaletewa taarifa ambayo unaona ya kwamba la, lakini kwa sababu ndivyo alivyopanga Allah tabaraka wa taala, hamna budi ya kusema alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, subra ni jambo ambalo ni kubwa sana. Yatakiwa mu'min ajipambe na sifa ya subra, ndio ufunguo. Na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita makaburini akamkuta mwanamke yupo analia kwenye kaburi la mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mwanamke ya kwamba ittaqillaha wasbiri, muokope Allah, mche Allah, fanya subra. Mtoto kafa, ndivyo alivyopanga Allah. Unataka asife, badala yake afe nani? Fanya subra, ndio kikubwa. Yule mwanamke anasema ilaika anni, toka mbele yangu, we haujafikwa na msiba kama niliofika mimi, sababu sio mtoto wako amekufa ndio maana ananiambia hivyo nifanye subra. Uchungu wa mwana wajua mzazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka zake. Yule mwanamke anaambiwa, unajua yule ambaye ulikuwa unaongea naye? Sema hapana, yule ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule anaenda hadi kwake, ya Rasulullah, nisamee, nilikuwa sijui kama ni wewe nini, nafanya subra. Sema kwamba innama sabru inda sadamatil ula. Subra ndugu zangu katika imani ni pale mwanzo wa tukio tu, tukio limetokea unafanya subra. Allahu akbar, Allahu akbar. Na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warda, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yaqulu Allahu ma li abdi almu'min indi jazaa'un idha qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. Mja wangu yoyote, mwanadamu yoyote ambaye nitakayemchukulia kipenzi chake katika vipenzi vyake hapa duniani akafanya subra, sina cha kumlipa zaidi ya pepo. Mtoto wako Allah anamchukua kufanya subra, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah atakulipa pepo. La msingi ndugu zangu katika imani, kwa wanamume na wanawake, ni swala la kufanya subra. Ramadhani, njaa, saumu imekubana sawasawa, una uwezo wa kuingia ndani na kula na kunywa, lakini unaacha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Subra. Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye kufanya subra Allah subhanahu wa ta'ala atawapa malipo yao bila hisabu. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie subra ndani ya vifua vyetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra katika maisha yetu ya kila siku. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri, Allah atuepushe na kila shari, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah atufishe alikuwa ni Waislamu, Allah atufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.